Ambalo sasa tumesema katika mkoa kwamba lazima litekelezwe sasa ni kudhibiti mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Tunaona sasa kama vile idadi inataka kuongezeka na hatuwezi kukaa hapa tukajidanganya. Sasa hivi mikusanyiko yote sasa itafuata utaratibu wa kawaida wa kupata vibali, na ile mikusanyiko ya lazima hata kama ni misiba na mazishi, basi wanafamilia tujipange, tutoe heshima zote, lakini tujipange ili misiba hiyo sasa na mikusanyiko hiyo ya lazima basi isiwe ndio sababishi, isiwe ndio sababu ya kuongeza maambukizi. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa niseme tu kwamba kwa sasa mikusanyiko itadhibitiwa na hatutaruhusu mikusanyiko isiyokuwa na sababu za msingi. Naomba hili lisichukuliwe kama ni swala la mkuu wa mkoa au viongozi. Hili tulichukue wote kama jamii ili tuweze kujilinda, kwa sababu maendeleo yote haya tunayohubiri au kuyatangaza hayana maana kama tutakuwa na jamii ambayo ina afya yenye mgogoro au tunapoteza muda mwingi kuwa kwenye misiba na kuuguza ndugu zetu. Ni vyema tukajikinga, na kinga siku zote wanasema ni bora na ni nafuu zaidi kuliko tiba.
Labda niseme kitu kimoja. Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Arusha tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama. Sasa mimi nitoe wito kwamba sisi kama jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Usalama wa raia ni pamoja na afya zao. Kwa hiyo tunalichukua agizo la Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa mikono miwili, na niseme kama jeshi la polisi mkoa wa Arusha hatutakuwa na wazo la pili katika utekelezaji wa hili maagizo ambayo yametoka hapa. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba wananchi tufanye utii wa sheria bila shuruti kwa maslahi mapana ya mkoa wetu. Asante.